Na siku ya kwanza nimefanya muhadhara, watu wameitika, Wakristo na Waislamu. Maana siku ya kwanza tumeshasilimisha kama watu 15 na mapasta watatu. Kila mtu alikuwa akija tu aya, kila mtu akija aya. Unasemaje nataka kusilimu? Shahadu, shahadu, an, an. Na kuona tu mudi la la la, yani watu wanaingia kwenye dini ya Allah. Basi yule bwana alivyopiga simu akampigia RCO. Hivi mnakumbuka kuna askari mmoja mkubwa Mwanza alipigwa bunduki, mnamkumbuka? Yule alikuwa RCO, ndio alinipa kesi mimi. Siku hiyo watu wamekaa kwenye muadhara, yamekuja yamepigwa mabomu. Mimi sijaenda. Maana huwa wanatangulia vijana. Mimi sijaenda, najiandaa. Pigwa mabomu huko, wanamtafuta Mazinge. Mimi nikaenda naenda na nyata, nikaone kinachofanyika kitu gani. Basi mara nimekutana nao kama watatu hivi askari. Wakamwambia tunamtafuta Ustaz Mazinge. Hawanijui. Nikamwambia mnamtafuta nani? Ustaz Mazinge. Mimi simjui. Kidogo akaja pale askari ananijua, akasema afande, akafanya hivi, wakasema umemwona Mazinge? Akasema huyu hapa. Wakanikamata pale, walipiga sana. Piga sana sana. We acha bwana wewe. Acha. Wakati huo bado kijana, alhamdulillah, naweza kukimbia mbio, alhamdulillah. Wakaenda wakaweka jela miezi 6. Kumbe huko wanatunga kesi. Tumpe kesi gani huyu? Kamtukana Yesu, kataka kuweka sumu kwenye nani ya kiwanda cha bia, sijui nini. Angalia Mungu alivyokuwa fundi bana. Nyie Allah anatisha. Nimetoa aya hapa, intansurullaha yansurukum. Ukimnusuru Mola wako na yeye anafanyeje? Anakunusuru. Yangu. Tukasikilize maandiko kwa Sheikh Mazinge, wanakuja na wapiga andiko na nini. Bwana jela alivyosikia ile habari akanipiga marufuku. Hamna kukusanyika na wafungwa, unakaa peke yako. Nikamwambia hakuna tatizo. Hakuna tatizo, haki ya Mungu. Basi kawa vitu na kweli watu tunapeana maneno. Vistas wananiletea vyakula Jumapili. Vistas mnajua? Wanapelekea wafungwa kama hapo mnawapelekea wafungwa chakula. Sasa mimi nilikuwa naletewa chupa za chai, mandazi, sijui sambusa na nini. Na mimi nagawa jela nzima, Wakristo Waislamu. Waislamu wanaomba dua, ya Rabbi mjalie Ustaz Mazinge atoke jela. Wafungwa nao wanaomba dua, ya Rabbi msaidie Ustaz Mazinge abaki umumu. Yaani waendelee kula chapati, hawana adabu wale watu wale. Tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali, haki ya Mungu, mbali. Mbali. Nikimuona mtu anachezea Uislamu, ana hela, alafu anauchezea Uislamu. Yaani we una hela, alafu unaenda motoni, we akili una. Akili zako hujazitumia vizuri. Hela uliyokuwa nayo ndio inakufanya utafute pepo, utajenga msikiti, utasaidia mayatima, utasaidia wajane, utachota maji msikitini, utalipia umeme, utakwenda hija. Au unaongopa jamani? Hela ndio chanzo, mali ndio maana mali Mungu akasema bi amwalikum wa anfusikum. Siku hiyo naambiwa Ustaz Mazinge, leo zamu yako ya kwenda jela, ya kwenda mahakamani. Nikasema alhamdulillah, natoka. Walivyoniambia vile tu. Basi siku ile kaletwa shahidi wa kwanza mahakamani. Anaapa, naapa mbele ya mahakama, ushahidi nitakayoutoa utakuwa wa kweli. Muongo huyo hajakuwepo. Yaani kafundishwa aje atoe uongo. BP yule mwendesha mashtaka anasema, mheshimiwa, leo tunataka leo kesi ianze. Nikasimamishwa mimi na wenzangu 6 tuliokuwa nao. Shekhe, unasemaje, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Kwa hiyo nataka kusikiliza kesi nasemaje. Kapandishwa mtu anatoa ushahidi hapo. Ehe, sema na hapa mbele ya mahakama, ushahidi nitakayetoa ushahidi wa kweli. Mungu nisaidie. Wakati naongea tunaendelea. Ushahidi nitakayoutoa utakuwa wa kweli tupu. Mungu nisaidie. Kaanza, ehe, hebu tuambie ilikuwaje? Ambia nilikuwa napita katika uwanja wa Furahisha Mwanza. Ehe, ikawaje? Yaani yule askari anamuongoza. Nikamuona mtu mmoja anahubiri pale, anatukana sana. Alikuwa anatukanaje? Akasema mambo mengi sana.
Akauliza, hapa mahakamani yupo? Unaweza ukamwangalia ukamwona, hebu kamguse. Akaja akanigusa. Eti kanitambua. Na unajua ukishatambuliwa mahakamani ujue jela hiyo. Akasema huyu kanitambua mimi, ngoja nimkomeshe. Nikainua mkono. Hakimu akasema, unasemaje shehe? Nikasema, mheshimiwa, na tatizo hapo. Tatizo gani? 19 ABC, katiba ya nchi. Katiba inasema kila mtu anayo haki ya kuhubiri dini ili mradi asivunje sheria, na serikali itakuwa nje na mamlaka hayo. Nikamwambia mheshimiwa, unasemaje katiba? Akasema sawa. Nikasema alafu sasa mheshimiwa, naomba unisomee kesi yangu. Akasema kesi yako unashtakiwa umemtukana Yesu. Nikamwambia yeye ndio mheshimiwa, ndio kesi yangu hiyo. Kwa hiyo una tatizo gani? Nikasema tatizo la shahidi. Vipi? Si yeye huyo. Nikamwambia shahidi si yeye. Mimi nimemtukana Yesu, namuomba aje athibitishe matusi yangu yamemwathiri vipi mheshimiwa. Hakimu anamuuliza PP, umemsikia shehe? Anasema nimemsikia. Hakimu anasema sasa nataka niahirishe kesi ili mdai wa matusi aje athibitishe matusi. Unasemaje? Ilikuwa kazi hapo. Nataka nipange tarehe, mnasemaje? PP anasema mheshimiwa, mimi Yesu ndamtoa wapi? Hakimu anamuuliza sasa, kama mwenyewe hayupo, aliyeleta mashtaka haya nani? Wallahi wa billahi wa tallahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, kaniachia hakimu siku ile ile. Kaniachia, natoka nimeachiwa toka siku ile mpaka sasa niko free. Allah anatisha. 15 jela. Ndio nimeenda kumkuta mtu amefungwa mwaka 1970, ana namba ya kuingilia ya kutokea hana. Kafungwa 70, ana namba ya kuingilia ya kutokea hana. Angalia Mungu alivyoleta nani, nimemfanyia dua, kaanza kutoka yeye, mimi nimebaki. Usifanye mchezo wewe. Mtu kasingiziwa sijui kafanya kesi gani, anasikia tu anaitwa fulani, umesamehewa, unakwenda nje. Ukimtegemea Mola wako, yeye ndio anayefaa kutegemewa kuliko kitu chochote. Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, tupe tunachokihitaji ya Rabbi, na utuhifadhi ya Rabbi katika mioyo yetu. Semeni wote amin. Naomba ni maana yake nini? Muhammad ni mwisho wa mitume na mwisho wa manabii. Kwa hiyo ukiona mtu anakuja anasema yeye mtume, njaa inamsumbua. Hani kuulizeni nyinyi wazee wa Kirangi ambao mmekuwa na nyinyi watoto wa Kirangi na vijana wa Kirangi, kwa akili ambayo huendi darasani, Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa? Mbona hamtaki kunijibu? Mungu anaweza kumleta mtume Mnyakyusa? Yaani tuache kuelekea huku Maka, tuelekee Mbeya. Njaa tu. Haki ya Mungu njaa. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, siku ya kiyama kama umedhulumu cha mtu unatakiwa umrudishie. Yule ni ana mamilioni. Yaani anawadhulumu mpaka wagonjwa alafu hawaponi. Kiyama analo. Wala sio kumtamani yule, kumwonea huruma. Mabilioni ya watu amewadhulumu. Anaanza kupata akifika kaburini tu kwanza. Anapokelewa kwanza dhuluma, akawadhulumu watu. Haki ya Mungu tena. Mtume Mwamposa. Kuna mwingine anaitwa Mtume Moses. Huyo ndo kaibuka juzi juzi, acha huyo. Yuko Mbagala eh? Anasema mimi mtume Mungu kanileta nije kufufua watu wanayekufa ambao wana siku tatu, eti wakiona siku tatu yanafufua. Basi wakati anasema maneno haya, nyumba ya jirani kafa mtu ana siku mbili. Anageuka huku anakuja maiti iko hapa chini. Anambia huyu hapo. Muombee huyo. Kasema haleluya, kwa jina nilopewa uwezo na Yesu. Inuka, kimya. Akapiga akapiga, inuka kwa jina la Yesu, kimya. Akajifanya kama anaangalia mbinguni, kimya kimya. Yuko kimya kimya, sema naam. Asante Baba, nakushukuru. Oh, kumbe asante. Akasema mnajua nilikuwa naongea na nani? Akasema hatujui, nilikuwa naongea na Mungu. Wakati mimi nahangaika kumfufua huyu, kumbe Mungu amesema hawezi kurudi kwa sababu yeye kampenda zaidi. Waongo wale. Eti Mungu kampenda zaidi.
Eti ambia wewe, huyo kafa, huyo kaishaondoka. Wewe afufuke wapi? Nyinyi Waislamu, nyinyi si wasomi wa Qur'ani? Allah anamwambia nini? Anamwambia nini Mtume? Anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun. Nimeisoma sahihi eh? Hakika we Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni kina nani? Kufufuka mpaka kiyama. Mnafufuliwa, mnaenda foleni, kila mtu aulizwe alichokifanya. Kunkuti, wasalimie Waislamu dakika mbili inshallah, alafu moja kwa moja umpe shekhe atufanye dua, kisha tusalimiane. Muda mliokaa wallahi unatosha kwa Allah, malipo tutapata makubwa siku ya kiyama. Wote semeni amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala hidayah wa ala alihi wasahbihi najum rashad wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumtakia ziada za khairi na rahma Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad, nimesimamishwa niwasalimie. Na nafikiri nimetimiza wajibu, au sivyo? Silikuwa salamu? Tumesalimiana? Si ndio mafundisho ya Mtume? Si hadi mshatimiza wajibu? Na mimi hakuna la ziada, au sivyo? Kisha Allah, sababu wakati tena ushafika na wakati umekwenda sana. Tumeambiwa tukishaswali Ijumaa tufanye tawanyike, fantashiru fil ardhi, au sio? Tawanyike katika ardhi kwa tafuta fadhila zake Mwenyezi Mungu. Sasa tukisema tuongeze ongeze tena hapa, kuna watu watachukia. Kuna watu wengine wanaswali Ijumaa tu, hawana mpango na alasiri hapa. Maana tukija kuswali alasiri hapa huwa tunaswali safu hizi. Sasa kuna wengine leo Ijumaa ndio washakuja kuswali Ijumaa. Wajibu wao wanajua Ijumaa, Uislamu wao Ijumaa mpaka Ijumaa. Muona bwana kanzu zinamelemeta namna hii. Sasa tukiongezea muda hapa alasiri wataona tumeswali pale Ijumaa ikaunga ikaunga, Ijumaa nyingine watakimbia kuja msikiti huu. Kwa hivyo inshallah Sheikh amesema nijitambulishe. Jina langu mimi naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo. Hili ni jina kamili na wala sio kitendawili. Nafikiri nimeeleweka vizuri hapo. Au nirejee tena? Naitwa Mubaraka Christopher Kunkuti Thomas na Njonjo. Mimi kiasili ni Makonde jamani. Lakini wazaliwa Morogoro huko, nimekulia Morogoro, nimesoma Kilosa huko. Na huko ndio tulikuwa tunafanya mambo yetu alhamdulillah. Lakini Mwenyezi Mungu anasema akimpenda mja wake faqihu fi din, basi na mimi ndio kanipenda, kwa hiyo kaniongoza katika dini inshallah. Kwa hiyo na mimi nimekuwa Muislamu, lakini hivi ninavyokuambia baba yangu kafa kapigwa msalaba kabisa. Unaona bwana? Inna lillahi, mtihani mkubwa, lakini sio huo, familia yote karibu wengi wao wako upande wa kushoto. Kwa alhamdulillah upande wa mama huku wengine wamekubali kubali, alhamdulillah wameingia katika Uislamu. Tuseme la ilaha illa Allah. Basi inshallah ni hivyo. Nami nimeambiwa nitoe salamu dakika mbili, Sheikh, nimemaliza kwa idhini yako inshallah. Hii bwana maiki.